Yaani humu ndani kuna sensor kila sehemu. Kwa hiyo yani hata unavyorudi nyuma ukigonga, yani ujue ni mzembe ambaye una masters ya uzembe. Unaona? So many sensors. Nyuma kama tulivyokuwa tumeonyesha muda ule nyuma kulikuwa kuna sensor ya proximity sensor kwa ajili ya parking mbele. Alafu hapa ndani kuna display ambayo inaonyesha how far na nakaribia kugonga kitu. So first thing first, lazima tuli address kwanza the elephant in the room. Sawa? Vitu ambavyo watu wanataka kuvisikia hata kawaida. Sasa consumption. Sasa kwenye consumption, well, niseme sio mbaya sana lakini sio nzuri sana. On average hii gari lita moja kwa hapa mjini, lita moja itatembea kilomita almost 10 11. Hapo sio mbaya. Sio mbaya. Kwa gari ambayo la size hii, performance hii, unaweza kutembea. And hizo figures tuwezi amini kwa mfano kama sasa hivi ukianza kuangalia last time trip ambayo imefanyika mara ya mwisho, and mind you jamaa yetu mwenyewe gari anaitumia gari kama daily driving, yani anatumia kila siku kwenye michezaji. And nilikuwa nimecheki for the past few days consumption yake ilikuwa ina range vipi. Alikuwa anatembea kilomita 10 kwa lita moja, hapo sio mbaya ukizingatia yeye alikuwa anaendesha muda wote, anaendesha kwenye sport mode. Hii inakuwepo kwenye sport mode muda wote. Sasa ni mtu ambaye anapenda kukimbia. Kwenye consumption sio mbaya, it's okay. Sawa. Lakini tuje kwenye issue kubwa ambayo tulikuwa tuna discuss ni kuhusu swala la comfort. Sasa kwa sababu tupo kwenye barabara ambazo ni perfect kwa ajili ya kutest swala la comfort. Barabara za Dar sasa hivi zina mashimo kupita maelezo. Sawa? Mashimo ni mengi sana. Kwa hiyo tunachofanya, ngoja tuiset gari kwenye, so hapo kuna sport mode kama hiyo hapo. Alafu kuna comfort hiyo hapo. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaweka kwenye comfort sasa hivi. So kwenye comfort what happens ni kwamba kwa sababu hizi gari zilivyotoka zilikuwa zinakuja na suspensions ambazo ni active suspensions wanaita, au kwa Kitanzania wanaitaga suspensions za umeme, ambazo zinaweza zikawa zinakuwa adjusted automatically kutokana na condition ambayo unakuwa fine wa barabara iko nayo. Kwa kama barabara let's say ina mashimo mashimo, ukiweka kwenye comfort mode ina soften zile dampers, kwa unakuwa uwezi fine kufeel yale mashimo. Kwa tunataka tumeweka kwenye comfort mode sasa hivi hapa, alafu tuweze kuona hiyo comfort yake ikoje. Tufunge mkanda hapo kwa sababu hiyo alarm kwa kweli haivutii sana. Ngoja nifunge mic yangu niweke huko. Yes. So sasa I'm gonna be honest, mimi natumia Lexus kila siku, and when it comes to comfort ile pale kiukweli wamejitahidi sana. Sawa? Hata unapokuwa unaendesha unakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa uvisikii, unasikia tu, unasikia ku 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 imepiga, lakini wewe huoni kama gari limecheza au steering sijui imefanya nini, you don't feel that. And right away, kwa sababu hii ni barabara ambayo tunapita kila siku, mfano kama sasa hivi hapa kuna kishimo, umeona? Tumepiga kile kishimo, lakini umeona body roll iliyokuwepo ilikuwa ni kubwa, lakini niseme umeiona kabisa gari inavyonepa kujaribu ku counteract ile shimo, tofauti na ikiwa kwenye sport mode ambapo utasikia ile shimo pu, sio kama hivyo. Kwa hiyo ina make sense, suspension ni kama zimekuwa soft kidogo, which is a good thing. Sawa, ni kitu kizuri. Sasa barabara ambayo tunapita kiukweli ina mafoleni foleni mengi, unaweza kaa a bit tricky kutest swala la sportiness, lakini tutajaribu kuforce. Tutajaribu kuforce. So tuongee vitu ambavyo ni vya ukweli sasa. Sawa, vitu ambavyo viko more likely kukutokea. Sawa. Tuseme sasa hivi mtu una kibunda cha kununua hii gari, sawa, na umeipata sasa, unaishi nayo, ni vitu gani ambavyo itabidi uvifanye au wewe unavizingatia kuhakikisha kwamba hii gari inaendelea kuwa kwenye good condition. Sasa mind you, watu wengi wote sisi tunanunua magari ambayo yanakuwa ni used. Licha ya hili gari kuwa kwa mwaka 2018 ambayo ilikuwa ni sio muda mrefu sana, lakini mengi ambayo tunaweza kuwa tunataka kununua yatakuwa automatic yatakuwa ni used kuanzia kilomita 15,000, 20,000 mpaka sasa tu ni kilomita 50,000 hapo. Sawa. Kwa sio magari mapya. Kwa Kama tunanunua magari ambayo sio mapya, especially kama kwenye case ya BMW, lazima tu kuna vitu ambavyo unatakiwa uifahamu kwamba hivi vitu vinatakiwa vibadilishwe, kwa sababu kitu ambacho BMW sasa hivi na makampuni mengi sana wanafanya ndio kama tulivyo tunaambia kwamba wanatumia modular construction, lakini pia hizi mambo za kutumia infinite element analysis kwenye kudesign vitu haiepukiki, na makampuni mengi sana sasa hivi yanaanza kuadapt hiyo mechanism. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba gari zinakuwa zimekuwa built makusudi kabisa na vitu ambavyo ni vya low quality. Sawa, kwa sababu gani wanafanya hivyo? Kwa sababu tulishaambia kwamba makampuni ya magari they don't make so much profit kwenye kuuza magari. Yaani kama BMW eti wanauza 3 series nyingi kishenzi tangu zilizotengenezwa mwaka 75. Hawapati faida kubwa sana kwenye kuuza hii 3 series kama unit moja. Let's say kama mimi nategemea niuze 3 series milioni ngapi, sijui unit milioni 3 nipate faida kubwa. No, it doesn't work like that. And the economics ya kutengeneza magari it's very very strict. The economies of scale almost yani niseme zimefika to the limit. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana kupata faida kubwa kwenye hii gari kama moja. So kinachotokea ni kwamba anachofanya ni kwamba unatakiwa utengeneze fleet ya magari mengi, sawa? Kama let's say hizi 3 series usitengeneze nyingi ili utoe support either ni ya parts au intellect kwa watu watakaonunua. Kwa automatically ama kampuni ya magari biashara yao kubwa pia ni kwenye kuuza parts, spare. And there is nothing wrong, hakuna ubaya kwenye hilo swala. It's just business, ni biashara. Lakini sasa unapokuwa unanunua magari alafu unategemea kwamba vitu ambavyo vimewekwa ndani vikae milele visiharibike, unakuwa unakosea, kwa sababu hawa watu wanataka watengeneze faida, na njia mojawapo ya kutengeneza faida ni kwamba wanatakiwa wakuuzie parts. Sasa watauzaje parts kama parts ambazo umezitengeneza kwenye gari ni parts ambazo haziharibiki, zina last forever? Okay. Watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu ni Toyota, na Toyota ni kwa sababu wao wanatumia modo ambao ni tofauti kabisa na magari kutoka Ujerumani, hasa kama BMW. Kwa kuna parts ambazo zimewekwa kwenye engine za BMW, hata hii hapa ambayo tuko nayo hapa pia kwenye gari nzima, kwenye engine, kwenye gearbox, hata internal humu ndani kuna parts ambazo zimewekwa ambazo specifically zinatakiwa zibadilishwe baada ya muda fulani. Yaani imeshakuwa discussed, ilishapangwa tangu ofisini kwamba okay, mfano mmoja, kumbe kwenye mfano mzuri sawa. Unaona hiki kitasa hiki, unafungua unafunga, kazi yake ni kuvuta hivi, kinafungua, unafunga mlango. So I can assure you kwamba BMW wanajua kabisa kwamba hiki kitasa ukikifungua mara ngapi, funga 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 fungua mara ngapi, hiki kitasa kinakufa. They know that kama inaweza kafungua labda kifungulie mara 3000, kifungua mara 3000 funga zitakuja kufa, hizi hinge zake zitakufa, hizi spring zake zitakufa. Kwa hiyo itabidi ukibadilishe hiki kifaa. So they know that, na it goes to kila part ambayo ipo kwenye gari, kila kitu ambacho kwenye gari wanajua kwamba hiki kitu kinatakiwa kibreak baada ya muda fulani. Havija designed ku last muda mrefu. Na kiki break ndio pale sasa ambapo lazima uingie mfukoni kufanya ukanunue hizo gari. Kwa hata hii ukija kwenye hapa it's the same thing. Kuanzia kwenye engine, sawa? Kuna so many plastic parts ambazo zimewekwa kwenye engine. Sawa, kuanzia sijui thermostat, sijui ukienda kwenye pipe sijui za coolant hizi, pipe za hewa nyingi ni za plastiki. Sawa? Na at some point plastiki itakuwa brittle tu, lazima itakuwa ngumu, itakuwa crappy, itatoboka au itayeyuka, kwa sababu again engine zinapata joto sana. So it's gonna happen, na nikitokea vitu lazima fine ubadilishe. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukipea attention kwamba ukiwa na hizi gari hakikisha ni mtu ambao unapenda kufuatilia vitu, ijue gari yako vizuri. Sawa. Sisi kuna guide ambazo tumewatengenezea watu wenye hizi gari, say engine ya B48, N20, N52. Ile guide inakusaidia kujua kabisa kwamba ni vitu gani vina break baada ya muda gani. Sawa. Tunazo hizo guide. Na mtu kama ukitaka unaweza ukawasiliana na sisi tukakutumia. Of course tunakuuzia. Umeona, it's not for free. Tunakuuzia. Hii ni information ambayo ni very very vital kwa sababu ukiignore something really bad itatokea kwenye gari yako. Umeona? Kwa lazima watu wazingatie hivyo vitu kuanzia kwenye engine kuja kwenye gearbox na gari nzima in general, na watakiwa wajue kwamba hizi gari zimekuwa built kwa staili hiyo. Sawa, zinatakiwa ziwe taken care kwa staili hiyo. Yaani nimetumia lugha nyepesi sana kueleza, na kama hujaelewa basi I don't know, sijui mtakuwa mnananiza. Kwa kuna kitu moja Toyota siku moja ushawahi kusema kwamba mtu unatoka na lifestyle yako ya Toyota unakuja kwenye BMW unataka ifanye kazi. It won't work. Lazima utasema BMW ni pasua kichwa, zinaumiza, zinatoa pesa nyingi hivyo. Okay, ni kweli lakini ila tunatakiwa pia tuweze kuyaelewa magari sawa, yani we need to understand these machines. Zinaumiza kichwa ni kweli ndio, lakini every time ikikuumiza kichwa unatakiwa ujifunze kitu very fast ili next time kisikutokee. Na kwa bahati nzuri sasa hivi tuna watu kama sisi sasa ambao tunaweza kutest hivi vitu in real life, Tutaambia kwamba vitu viko hivi. Umeona? Mfano kama sasa hivi hapa naambia kwamba suspension zake hizo hapo kwenye comfort mode ziko vizuri. Yani hazisumbui, yani like kweli unaona gari ipo comfortable, sio comfortable to the max, lakini you can see the difference, sawa, ambayo inakuwa inakuwepo kwenye gari. So lakini pia unatakiwa ujue kwamba hata hizo suspension zenyewe pia na zenyewe ina bit expensive, kwa sababu zikifa kutokana na complexity yake zilivyokaa zinakuwa ni expensive, lakini haimaanishi kwamba hivyo. Okay, huyu hapa Mzee Land Rover huyu. Umeona? Lakini kuna makampuni kama Mola Auto hapa ambao wanakuwa na spare nyingi sana za haya magari kuanzia kwenye suspension, sijui unataka suspension hiyo ipo, shock up ipo, sijui bushi za kwenye lower control arm, upper control arm zote zipo. Umeona? Kwa hiyo it's a good thing. Unaweza ukacheki bana, okay, fresh nataka part na nini. Sasa kitu ambacho nataka pia tukiangalie ni sportiness ya gari. Tunasema kwamba BMW walisema kwamba hii gari iko very sporty unaiendesha. As in kwamba it's fun, it will put a smile on your face. Sasa hivi tunaendesha kwenye comfort mode, tuko na RPM 1200 sijui speed 50, not smiling. Kwa mimi automatically comfort hainipi smile. Kwa hiyo itabidi niwe kwenye sport mode. Kwa kwenye sport mode kuna button ambayo iko hapa ambayo unafanya nini? Una click hii. Hapa. Umeona imeweka kwenye sport mode tayari hapo kwenye red. Sasa hivi hapa sasa hivi tupo tayari kunyama watu. Na for the first time hii ndio BMW ya kwanza mimi ambayo inanipa confidence ya kukanyaga RPM mpaka hata 5000 bila kuwa na wasiwasi kwamba kuna kitu kinaweza kufanya kuharibika. BMW nyingi sana au RPM huwa haitoboi, lakini ka engine ka B50 yetu amejitahidi kidogo, kanaweza kakavumilia high revs, which is a good thing, kwa sababu ina prove kwamba engine iko much more reliable. Kama engine inaweza ika sustain RPM kubwa kwa muda mrefu, ni kitu kizuri sana. Unasema hapa sasa hivi nimeweka kwenye Sport Plus ambayo automatically ime turn off traction control, which means naweza nikafanya wheel, nikapata like nikafanya wheel spin anyway, za nyuma ikizunguka, kwa sababu turn off traction ndio tairi za nyuma zinaweza zikawa ziko loose, kanyaga mafuta mengi zinazunguka haraka zaidi. Sasa ngoja tuone acceleration yake. Okay, so one thing ambayo nimenotice ni kwamba kuna lag, kuna katurbo lag ambako kapo, kwa sababu ukiwa uko kwenye spidi kuanzia 20 kwenda 40 fika 60, there is no boost kabisa. Hata ukiwa kwenye Sport Plus hamna boost kabisa. Kufika spidi 60 kwenda kuendelea mbele, there is just instant torque, yani unaipata kwa sababu za turbo of course inakuwa imesha spool vizuri, ina provide ile extra extra boost. Kwa hiyo hiyo ni key point ya kwanza ambayo unatakiwa ijue kwamba kama ukiwa kwenye Sport Plus kuna ka period ambako utakuwa huna boost kuanzia speed 20 mpaka sema between speed 50 60, there is no boost kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa gari inaenda taratibu, yani unaona unakanyaga mafuta lakini RPM iko somewhere huko 4000, lakini gari haiendi, inakuwa inaenda tu, then inapokea, it goes. Ngoja turudie tena afu tuweze kudemonstrate kitu vizuri. Alafu tuonyeshe hicho kitu wakati tunashika breki, tunatakiwa tuweze kujua, tuweze kufeel, tutaona hiyo gearbox inafanya nini, inakuwa downshift. So kama sasa hivi hapa nipo speed 20, sawa? Speed 20 RPM 2000, sawa? Angalia. So imefika speed 60 ndio very stable. Woo! Kuna mlio fulani unausikia wa turbo, unasikia unafanya psss. It's a very good feeling. You know what? I think we need more time na ile gari. Yeah. I mean, it's a very smooth engine yani. Yani ni ka engine ambako kako very very smooth. Umeona? And okay. Nataka sana nijue exactly nini kinatokea kwenye gearbox kwenye hizo speed. Ah, tuangalie tuanze tena sasa hivi, si ndio?
Unaona hapa eh? Barabara imenyoka, sawa eh? Imechange vizuri. Imechange vizuri. Brakes are good. Loving it. Engine nzuri. I wish X1 na yenyewe wangekuwa wameishikashika engine kama kwenye hii gari walikuwa wameitune. So nice. Ngoja tugeuzie maeneo haya. Kwamba Musa atalani kidogo. Oh, babu tunageuzia maeneo gani haya? Oh, ni hapo nyuma mwanangu, tulinogewa. Tulinogewa kidogo. Babu. Huwezi amini nini? Engine inalia vizuri kinoma yani. Ah. Eh. Ngoja kwanza, ngoja tukae chini na ndugu yetu Musa tuongee vitu fulani. And then yeah, we'll come back to this. Definitely we can come back to this. Yeah. Ah. Damn. Okay, engine inalia vizuri kinoma. Yani you need to hear the engine ukiwa upande umefungua kioo. Noma sana. Anyway, so kuna kitu ambacho tunataka tuambie watu ambao ni wapenzi wa magari. Ndugu yetu Musa wana event yao inaitwa Connectors Club ambayo inafanyika, huwa wana kwamba wanajaribu kukutanisha vijana na vijana wenzao na kujaribu kuwakutanisha na fursa tofauti tofauti ambazo wanakutana nazo. Sasa kuna event nizime. Kuna event kubwa sana ambayo wameandaa July. So kuna mtu anaitwa Vusi Thembekwayo, watu ambao mnafahamu masuala ya biashara mtakuwa mnamfahamu, ni South Africa, lakini anakuja Tanzania kuja kuongea na vijana sisi na kama wewe. Kwa hiyo I think ni fursa nzuri sana kama tunaweza tukakutana hiyo siku. So Musa through Connectors Club ndo anamleta Vusi hiyo Julai ngapi? 20, si ndio?
Julai 20 ya.
So ngoja tukae chini afu tuweze kupata some few more details kuhusu hiyo event itakuwaje. Wakati huo tunajaribu kumpersuade bosi anunue hii gari. Au si?
I'm a BMW guy.
Yeah, BMW guy. And every time ukiona isikie turbo inapokuwa ina spool, yani it's just a very beautiful feeling. Sasa tuassume kama wewe ni kijana sasa hivi ambaye unataka sasa kuinunua hii gari umeipenda, kuna vitu ambavyo unatakiwa pia ufahamu kwamba okay, ukinunua kwenye ukiwa na hii gari bwana, kuna vitu ambavyo lazima vitafine, vina tendency ya kuharibika. Sawa. Kwa vikiharibika, hakikisha kuwa unakuwa unajuana na watu ambao ni sahihi wa kuweza kusaidia kupata hizo parts kwa wakati na kwa bei nafuu, ambao Molos Auto Hub wanaweza kufanya hicho kitu vizuri kabisa. Umeona? Kuna kampuni inaitwa Molos Auto Hub, tuta search link hapo chini, unaweza ukawacheki na kupata kusaidia kwenye parts zote kuanzia suspension components, engine component, transmission components zote za hii gari unaweza ukazipata kwenye duka lao. Lakini pia kuna kampuni inaitwa Molas Auto Hub, I mean Molas Lubes. Sawa? Ambao Molas Lubes wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba hii gari inakuwa ina run kwenye oil ambazo zina ubora wa hali ya juu, kuanzia kwenye engine oil, transmission fluid, coolant, oil ya difu, zote unazipata. Na sio kununua tu oil, pia unaweza ukawasiliana na watu kwa ajili ya ushauri. Unajua una tatizo, wapigie simu, waambie tatizo la gari yako, kama ni kwenye engine, kwenye gearbox au ni spare inazingua, call them, wapigie simu, wanapokea, wanakusikiliza, then watakushauri ufanyaje kuweza kufanya nini kupata hiyo spare au kupata msaada zaidi kwa ajili ya gari yako. Umeona? Lakini coming back to the car, kiukweli mpaka dakika hii gari halija disappoint, gari lina performance nzuri. I like the handling, handling yake ni nzuri kinoma. Unaona kama sasa hivi hapa tunakata kona tuko speed 100, lakini Tunalala na kona vizuri kabisa. Hakuna body roll yoyote kwa sababu again ya stability control ambayo gari iko nayo ni nzuri sana. Lakini pia hata suspension ambazo zipo kwenye gari ni nzuri kwa sababu hii gari inakuja na multi-link suspension ambazo ni tushaambiaga tu ni nzuri sana when it comes to stability, kwa sababu tairi inakuwa iko inashika vizuri zaidi barabara. Lakini when it comes to off road, hii sio, I mean like sio suspension kabisa ya kuitegemea, ila kwenye lami kama hivi, rest assured kwamba ina matter, like you definitely feel it. Ngoja kama sasa hivi unaona nini, unaona vizuri hapo kwa spidi 140 hapo. Just imagine how relaxed nilivyokuwa. Nimekuwa very calm and relaxed at those speeds. Na hii ndo sifa ambayo sasa, yeah. Sasa kwa miaka mingi sana mimi nimekuwa niko a bit skeptical na kuwashauri watu wanunue BMW kwa sababu ya pretty much, kwa sababu Tanzania tunapenda engine ambazo zina displacement ndogo, na BMW kiukweli walikuwa hawana reputation ya kutengeneza engine zenye displacement ndogo ambazo ni reliable. Tulikiona hicho kitu kwenye N46, tumekiona hicho kitu kwenye N20, lakini kwenye B48 they have nailed it, wameipatia, and good for them. Na kwa mara ya kwanza mimi naweza nikaa na gari ambayo naweza nikamshauri mtu anunue nikijua kwamba hii gari haitompasua kichwa. Well, of course ukitoa the fact kwamba hii engine timing chain yake imewekwa huku sio mbele, kwa hiyo ikatokea shida kidogo tu kwenye timing chain itabidi utoe engine yote, hamna namna, kwa sababu timing chain imekaa imeangalia huku, kwa huwezi ukaingiza spana, huwezi ukafanyia kazi kwa umekaa kwa huku ndani, kwa huku, kwa sababu iko inaangalia ile frame ya gari. So that's a bit of a disappointment kwamba unaweza ukakuta unatakiwa ubadilishe puli kwenye gari, lakini itabidi fine utoe engine nzima. Kwa hiyo that sucks. But then again, hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Kwa I hope mmepata kitu. So wakati tumeanza kufanya review tuliambiwa kwamba kijana obviously huwezi kununua Mercedes Benz kwa sababu ukinunua Mercedes Benz utaonekana hivyo afu utakuwa unapigwa. Watu wakajiuliza inakuwaje kuwa na Mercedes Benz tunapigweje? Unakuwaje kuwa na Mercedes Benz unapigwa? Well, here's the thing. Sawa. Tumefanya hii research tukaja kugundua kuna kitu kimoja ambacho hata mwenyewe unaweza kujaribu kufanya hiki kitu ukaona. Sawa. Hii BMW 3 Series tuliokuwa nayo ni ya mwaka 2018. Sasa ukiingia kwenye calculator TRA ukaandika kuangalia ushuru wa hii gari ambayo ina CC 2000 ya mwaka 2018 na ni compact sedan, ushuru wake ni milioni 19 na kama laki saba hivi. Sawa, ushuru wa hii gari. Ukichukua ushuru wa Mercedes Benz C-Class C200 ambayo ina CC chache by the way kuliko hii hapa, lakini again kwa sababu ipo kwenye category moja it's fine, ya mwaka mmoja same category kama hii hapa, ushuru wake wenyewe ni almost milioni 21. Kwa kuna almost karibu milioni 2 extra ambazo zinaongezeka kwenye gari ambayo ni ya mwaka huo huo na specs hizo hizo kama hizi hapa. And it gets better kwa sababu ukichukua Audi A4 ya mwaka 2018 yenye CC 1900 mpaka somewhere between 2000 hapo, ushuru wake nayo ni milioni 17. What's the secret hapo? Like ndugu zetu wanatumia vigezo gani ku rate ushuru wa haya magari? I don't know, mimi sijui, labda kama nyinyi mtafahamu mtatuambia kwenye comments below, lakini I generally think Benz inapewa ushuru mkubwa kwa sababu ni Mercedes Benz brand. So yeah, but then again watu tunanunua iPhone kwa sababu ni iPhone despite them being shit. So I guess it's even Steven. So ni hayo. Alafu kitu kingine ambacho nilikosea ni kwamba nilisema hii gari ina airbag 6. It's true 3 series ambazo ni F30 standard inakuja na airbag 6, lakini hii ambayo tuko nayo ina airbags 8. Sababu kuna airbags nimekuja kuziona zipo chini ya seat huku pembeni kabisa, wameziweka huku pembeni. Kwa zinakuwa zinatoka na ambazo ziko mbili upande huu na ule kule. Kwa ujumla ni airbags 8, which again sio mbaya sana. So tunachotaka sasa hivi tu sum up niseme our review ni kwamba tutawatajia vitu vitatu ambavyo tumevipenda kwenye gari na vitu vitatu ambavyo hatujavipenda. Sawa. Sasa kwenye vitu vitatu ambavyo tumevipenda kwenye gari, cha kwanza ni performance. Performance yake ni nzuri na engine actually ina nguvu. It's a fun engine. Unajua? Sio engine ambayo kanyaga inakuletea some mataa mataa sijui ni nini, hapana. Hiyo mambo haina. So it's a solid engine. Hicho kitu tumekipenda. Kitu cha pili ambacho tumekipenda ni muonekano. Hii gari ina muonekano mzuri sana. Kwa natembea muda fulani tulikuwa tunaona kila mtu karibu anaangalia nje, hata angalia pale tukimwashia utaa lazima anaweza kataka kutusalimia. Hata kama hatujui, lakini anaweza kataka kufanya tu tujibu. So again hicho ni kitu ambacho tumekipenda sana. Kitu kingine ambacho tumekipenda kwenye gari ni kwamba ina deliver kile kitu ambacho kimeandikwa. Sawa. Ukianza kucheck cross check let's say features zote ambazo zipo kwenye gari unazikuta na zinafanya kazi vizuri. Nini, Apple CarPlay inafanya kazi vizuri, proximity sensors zote zinafanya kazi vizuri. Steering input walisema ni very very sharp and it's true, steering input yake ni iko sharp sana, iko very sporty, ni nzuri. Walisema kwamba ukiwa kwenye comfort mode kuna same degree of comfort ambayo unaipata, ni kweli. Ikikaa kwenye comfort mode kuna ka comfort ambao kanaongezeka, ukiwa kwenye sport mode you feel the sportiness ya gari. Kwa hawajatudanganya kwenye vitu ambavyo wamesema inafanya, ni kweli inafanya. Sawa, hivi ni kwenye vitu ambavyo tunafanya tunavipenda. Naona sasa bodaboda, wewe mzee anafana na helmet yani. Tukija kwenye vitu vitatu ambavyo hatujavipenda kwenye gari, well, cha kwanza ni kwamba hii gari as it gets old, sawa, kuna some rattling noises ambazo unaweza kuzisikia kwenye gari. Hata sisi tunaweza kuzisikia kwenye gari, lakini kwa mbali sana, na ni kwa sababu gari lina kilomita chache sana. Lakini I'm pretty sure kadri kilomita zinavyozidi kwenda, hizi rattling noises za humu ndani zinakuwa ni nyingi sana. Kuna visqueaky noise yani kidogo kidogo, lakini you know kabisa kama umekaa na magari muda mrefu unajua kwamba hivi sauti gari ikiendelea kutumika muda mrefu vitakuwa vina sauti kubwa. Hicho ni kitu ambacho hatujakipenda. Kitu kingine ambacho hatujakipenda kwenye gari ni price. I think price ni kubwa sana kwa sababu I don't know, sijui, lakini price range au niseme gap ya bei kati ya F30 ya mwaka 2012 na F30 ya mwaka 2018 ambayo ni tofauti ya miaka 6 tu hapo, ni kubwa sana, kwa sababu hapo almost na range kuanzia milioni 60 mpaka sasa tu milioni 70, na nyingi utazipata zenye low mileage. Wakati F30 ya mwaka 2012 unaweza ukaipata kwa milioni almost karibu 33, 35 maximum. So price nafikiri I don't know, question mark hapo. Kitu cha mwisho ambacho hatujakipenda kwenye hii gari ni the fact kwamba bado hii gari inahitaji mapenzi makubwa sana na wengi sana, as much as tunajiambia kila siku kwamba ah, no, we can take care of this car, tunaweza kaajali, bado tunaweza kufikia degree ya kukaa na magari bila yenyewe kutupasua kichwa. So that could be a bit of a bummer, kwa sababu which means sio gari ambalo kila mtu anaweza kafine akaishi nalo. So inaweza kaa maybe hiyo ni kwa mtazamo wetu sisi hapa, lakini we could be wrong. So kama wewe umekaa na hii gari au unaifahamu hii gari na kuna kitu kingine ambacho hujapendezwa nacho, unaweza kufanya ukatuambia. Cha mwisho labda maybe cha mwisho kila mwisho kidogo, wakati tunaingia ofisini hapa, kitu kingine ambacho nimependa ni consumption. Fuel consumption yake sio mbaya sana kwa gari ambalo ni la kaliba kama hii hapa. Kilomita 10 mjini zinatosha sana, and it feels so good kusikia mlio wa handbrake unalia badala ya kivuta sijui electronic handbrakes. Mambo gani hapa? So to all BMW fanboys, hii ndo gari zinatakiwa mnunue. Sasa hivi F30 za N20 hizi mieyusho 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 humu ndio tunakaa, lakini itabidi tufanye kitu kuhusu bei. Bei imekuwa kubwa sana, alafu tutashindwa kwa afford watu wengi. So sijui tunafanyaje. Wazee mnauzaga magari, kazi kwenu, mimi nimeshamaliza. Until next time, cheers.